Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Wakuntu. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo upande wa mjini mama yake na Amani Kigoe alikuwa anaendelea kumtafuta mwanae na kuulizia habari zake kwa bosi wa Simulizi Mix, kutaka kujua mwanae yuko wapi na mbona habari hakuna habari yote kumhusu yeye. Watu huko mjini walikuwa wako roho juu juu tu kwa sababu juu ya Amani Kigoe, bila kujua ya kwamba kijijini mwenzao alikuwa anakutana nacho kitu cha hatari kweli kweli. Mamake naye alikuwa anahangaika kumtafuta kwenye simu, lakini alikuwa hapatikani kabisa kutokana na hali ya mtandao kwa kijijini. Tukawa tumerudi huku kijijini kwetu kwa Wakuntu wenyewe, yani Wakuntu original, sio wale kubandika bandika kama kucha za wadada wa mjini. Yani wadada bwana, wana matatizo siku hizi. Hawataki kucha zao walizopewa na Mwenyezi Mungu, kazi ni kubandika makucha bandia na kuwa kama mashetani ya kulinda mlango wa motoni. Tuachane nao bwana, maana wanakuambia kwamba wanakwenda na wakati. Sasa sijui wakati gani huo, maana kama sio hapa pembeni. Nje ya kijiji kwenye eneo tulivu kabisa, huku upepo ukiwa unapuliza kwa mbali, ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Naongelea sehemu ya 4. Tuna pamoja katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Amani Kigoe, director ni kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix hapo ambapo kunaipata simulizi mwanzo mpaka mwisho. Na kama unatumia iPhone unaweza kuipata mwanzo mpaka mwisho, lakini au kuanzia sehemu inayofuata ya 5, ya 6 mpaka ya 8 mpaka ya 9, ya 10 ndio mwisho, unakuwa unaweza kuipata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tukutane katika sehemu hii ya 5 kwa uzuri kabisa nipate kujuza nini kiliendelea. Nje ya kijiji kwenye eneo tulivu, huku upepo ukiwa unapuliza kwa mbali, anaonekanika Komba akiwa amesimama juu ya kilima akitizama mandhari. Nyuma yake alikuwa amesimama mlinzi wake Bwana Ndukwa, huku wakiwa wanapeana migongo. Anaonekana Komba ameweka mikono yake nyuma huku akiwa ni mtu mwenye mawazo kwa kufikiria jambo lililokuwa likionekanika kumtatiza kichwani. Lakini punde anafika Ntile akiwa yupo kwenye mwendo wa taratibu sana. Lakini alionekanika kwamba ni mkakamavu kweli kweli. Ndukwa alipokuwa amemuona anainamisha kichwa kumsalimia, na Ntile anaitikia na kumfuata Komba alipokuwa amesimama. Anamfikia babake mdogo huyo kisha anasimama nyuma yake hatua kadhaa akimpa salamu. Chimona yoba. Ntile alisalimia kwa unyenyekevu sana. Chimwenachi. Komba aliitikia huku akiwa bado amempa mgongo Ntile. Chiwayo ulitoa na yoba. Ntile akamuitikia na kuuliza swali akiwa na maana ya kwamba kwema, umeniita ba mdogo. Komba aligeuka na kumtizama Ntile kwa muda kisha akamuitikia kwa mguno kuashiria kwamba ni kweli alikuwa amemuita. Kisha anageukia tena upande ambako amegeukia na kumpa mgongo Ntile. Wazo nilokupa umelifanyia kazi au upo tayari kumuona Zombo akiwa chifu badala yako? Komba alizungumza kwa lugha ya Kikuntu huku akiwa yuko serious kweli kweli. Ntile anaonekanika kuwa kimya baada ya kuuliza swali na babake mdogo, maana alikuwa amekosa cha kujibu. Baada ya kuona Ntile amekaa kimya kwa muda, ndipo Komba anageuka na kumtazama tena Ntile. Naongea kulingana na uzoefu wangu, mimi na wewe hatuna tofauti. Nilipokuwa na umri wako nilikuwa shujaa zaidi ya kakaangu. Nilistahili kuwa chifu. Baadaye nikashuhudia kakaangu akiwa anasimikwa chifu dhidi yako mimi. Ipo hivyo kwako pia. Wewe ni shujaa kuliko Zombo. Lakini usipokuwa tayari kufanya maamuzi magumu, utamshuhudia Zombo akiwa chifu mbele ya macho yako. Komba aliongea akiwa anamtizama Ntile usoni. Ntile alijibu kwa kudakia kwa hasira sana, akiwa na maana ya kwamba hilo haliwezi kutokea ba mdogo, labda nife. Komba alimuuliza Ntile akiwa anamaanisha kwamba utafanya nini? Hilo swali la babake mdogo likawa limemfanya Ntile kuwa kimya na kushindwa hata cha kuongea, maana alionekanika kabisa kama alikuwa ameshapaniki na kupandwa na jazba kutokana na ile kauli ya babake mdogo. Komba alikuwa anafanya hivyo makusudi kabisa, mradi kwamba kumtia hasira Ntile na kumfanya azidi kuwa na tamaa ya kuja kuwa chifu wa kabila lao dhidi ya kaka yake Bwana Zombo. Komba anamtizama kwa kuonesha msisitizo kwa lile swali alilokuwa amemuuliza, lakini Ntile anabaki kimya akiwa na jazba. Tamaduni na desturi za kabila letu, mtoto wa kiume wa kwanza ndiye anayerithi uchifu. Na ndio maana babako amekuwa ni chifu badala yangu mimi, na ndio maana sitaki urudie makosa ambayo nilikuwa nimeyafanya mimi. Komba alizungumza kwa kujiamini sana. Yoba. Ntile aliita kwa kunungunika huku akiwa anamtazama Komba akiwa na maana ya kwamba mdogo. Naelewa ni maamuzi magumu sana, lakini mapinduzi ndio njia pekee itakayoweza kufanya wewe uwe chifu na mimi ndiye ambaye nitakuwa nimekusimika endapo chifu atauawa. Hakuna tena atakayeweza kunizuia mimi kukusimika uchifu. Komba anadakia na kumjibu Ntile kwa sauti yenye mamlaka. Ba mdogo, Ni kweli mimi ndiye ambaye ninastahili kuwa chifu badala ya Zombo, lakini unawezaje kumua babangu? Kwanza kubali na upaswi kuwa na huruma kwa sababu babako ameshapotoshwa na utamaduni wa washenzi na kuanza kupinga mila na desturi zetu, jambo ambalo linawakasirisha sana babu zetu. Kama tusipomwahi atatusababishia laana kabisa katika kabila letu na hususan sisi damu yake. Hata mababu watasimama na wewe na kukupa baraka za uchifu. Komba akaendelea kumjaza ujinga Ntile. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Komba anapiga hatua na kumsogelea Ntile na kumshika bega, kisha anaendelea kuzungumza. Na kama kweli unampenda binti yangu basi utafanya hivyo, au aolewe na Zombo anayetarajia kuwa chifu hivi karibuni. Kisha Komba kaondoka na mlinzi wake Bwana Ndukwa wakimwacha Ntile njia panda. Basi ulikuwa ni muda wa mchana, wanakijiji wanaonekanika wakiwa wanazunguka zizi la ng'ombe wakishangilia na kulitaja jina la Zombo. Tunamwona Zombo akiwa ulingoni katikati ya zizi akijitapa kwa mashabiki zake, huku Amani Kigoe akiwa ni mpinzani wake akiwa anamtizama kwa matamanio ya kushinda mchezo huo. Lilikuwa ni pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya kumpima sasa Amani Kigoe kama ameshaiva mafunzo ambayo alikuwa anayapitia, na kama akishinda basi angalau na yeye apewe heshima ya mashujaa wa Kikuntu, maana alikuwa ameshakaa kwa muda mrefu na kujifunza mambo mengi sana huko. Alikuwa anajua mpaka lugha ya Kikuntu na alikuwa akizungumza vyema kiasi cha kuonekanika kama naye pia ni mmoja kati yao. Kumbe ni mgeni tu ambaye alikuwa amekwenda kukusanya taarifa ile ili apate kuandika kitabu na makala kuhusiana na hilo kabila. Pembeni ya zizi kwenye eneo ambalo wanakijiji walikuwa wamesimama wakiwa wanashangilia, anaonekana Situ akiwa anamtizama Amani Kigoe kwa kumwonea huruma, na pembeni yake alikuwepo Malkia Mweusi akimtizama kwa jicho kali kweli kweli. Punde mchezo unaanza tena na kila mmoja anamwinda mwenzake ili awe wa kwanza kumwangusha chini, na wote wapambanaji walionekanika wakiwa wamevaa vichupi tu. Zombo anatangulia kumwangusha mara kadhaa Amani Kigoe huku akijitapa na kushangiliwa na wanakijiji wote waliokuwa pale zizini. Mapambano makali yalikuwa yanatokea na vipigo vya maana mpaka Amani Kigoe akawa ameshinda. Kila mtu haamini na watu wote wanabaki kimya. Amani Kigoe anaonekanika kutoka ulingoni akiwa hoi. Wanakijiji wanaonekanika kumpisha njia, kila mmoja alikuwa anatamani kumgusa mwili wake uliokuwa umechafuka vumbi na kujipaka usoni mwao kama baraka. Zombo alikuwa amelala chini, anainuka kwa hasira na kumfuata Amani Kigoe nje ya ulingo na kumvamia, lakini bado anawahiwa na kupigwa tena ngumi kadha wa kadha zilizofanya alegee na kutema damu. Wanakijiji wanaonekanika kutoka kwenye zizi haraka sana na kwenda kuwazunguka tena, huku wakiwa wanashangaa kwani hawakutegemea kuona Zombo akipiga kiasi kile. Baada ya kuona sasa Zombo alikuwa amezidiwa na Amani Kigoe akiwa anajiandaa kutwanga ngumi nyingine nzito ya mwisho, ndipo Situ anaingilia huku akiwa hataki madhara yoyote yale. Baada ya kuona Zombo amezidiwa zaidi akipigwa ngumi za kutosha akiwa yuko chini na Amani Kigoe juu, ndipo anapiga kelele kwa sauti ya juu inayomshtua kila mmoja. Acha! Amani Kigoe anasita kushusha ngumi usoni mwa Zombo baada ya kuisikia sauti ya Situ ikimkataza. Aliamua kumtizama Situ kwa hasira, kisha Situ akatikisa kichwa ishara kumtaka aache. Amani Kigoe anamwachia Zombo na kusimama akiwa yuko hoi. Anawatizama wanakijiji waliokuwa wamezunguka na wakiwa wanamtizama kwa uoga, kisha anaamua kuondoka akipita katikati na kijiji ambao alikuwa wakimpisha na kuacha njia nyeupe kabisa. Situ aliamua kumsindikiza maana alionekana kabisa alikuwa amechoka sana na hata kutembea yake pia ilikuwa ni shida kweli kweli. Kwa mara ya kwanza Amani Kigoe anafanikiwa kumdunda Zombo ambaye alikuwa ndo mbabe wa kijiji na watu wengi walikuwa wakimuogopa sana na kuamini ya kwamba yeye ndiye shujaa wa kweli kwenye hilo eneo na kabila lao na ndiye chifu mtarajiwa baada ya Chifu Kwagu. Amani Kigoe alionekanika kuiva kwenye mafunzo na alikuwa amedhamiria kujua mila na desturi za Wakuntu, na hata kama ikitokea anaandika kitabu basi anaandika kitu ambacho anakifahamu kwa undani na sio juu juu tu. Basi bwana, ulikuwa ni usiku na wanakijiji wengi walikuwa wameshapumzika kwenye majumba yao, lakini kwenye nyumba ya mgeni ambapo ndimo alimokuwa amefikia Amani Kigoe alionekanika Situ akiwa na mkandakanda majeraha aliyokuwa ametokana na ule mpambano wa mchana dhidi ya Zombo.
Situ akiwa anaendelea kumkandakanda, ghafla ukimya unatawala na Amani Kigoe akimtizama Situ ambaye alikuwa amenuna akiendelea kumkanda majeraha yake. Amani Kigoe anahisi kumkosea Situ kisha anamshika mkono kumzuia asiendelee kumkanda. Situ anamtizama usoni na kujikuta Amani Kigoe naye anamtizama kwa sekunde kadhaa na kusababisha watizamane. Kisha Amani Kigoe anamwomba msamaha Situ. Nisamehe sana Situ, nilipaswa kuzuia hasira zangu na kutambua kwamba Zombo ni kiongozi. Lakini Situ anachuva kitambaa cha kukandia kwenye chombo chenye maji ya moto kisha anakikamua na kuendelea kumkanda huku akimjibu Amani Kigoe. Umefanya kitu kilicho sahihi kabisa Amani Kigoe. Zombo alivuka mipaka ya mchezo. Ni kakako lakini na mume mtarajiwa. Situ anamtazama Amani bila kusema kitu kwa muda kisha anabeba chombo chake. Anasimama na kutaka kuondoka, lakini baada ya hatua chache anasimama na kuongea akiwa amemgeuzia Amani Kigoe mgongo. Situ aliongea kwa lugha ya Kikuntu akiwa anamaanisha ya kwamba unapaswa kuwa makini sana. Namfahamu vizuri Zombo. Hili halijaisha kwake. Anaonekana kama Amani Kigoe kucheka huku akiwa anamtizama Situ tena akijiamini sana. Wakati mwingine nitajizuia hasira zangu, usijali sitamuumiza. Lakini anaonekana Situ kugeuka kwa hasira huku akiwa anazungumza kwa ukali. Amani Kigoe stani, namfahamu Zombo hawezi kabisa kukubali kushindwa. Atafanya chochote kile kulipa kisasi. Situ aliongea na akionekana kabisa kumaanisha kitu dhidi ya hayo maneno yake. Amani Kigoe anamtizama Situ kwa kumtafakari kwa makini kisha anasimama na kumsogelea karibu. Amani Kigoe akaongea kwa lugha ya Kikuntu huku akiwa anamtazama Situ akiwa na maana ya kwamba ulipaswa kumjali zaidi yeye. Kwa nini mimi? Situ hakujibu kitu, anamtazama Amani jicho likiwa limelegea kweli kweli. Taratibu wanasogeleana midomo yao na kukisi kwa sekunde kadhaa kisha Amani Kigoe anamgeuza Situ na kumsukuma ukutani huku akimbusu shingoni. Situ akizama katika maba. Unaambiwa shughuli ilikuwa kubwa mno humo ndani na hata Situ mwenyewe akajikuta akitupa chini kile chombo cha maji na yakamwagika huku kitambaa chenye kienda kuoga vumbi. Utamu ulikuwa umekorea maana kila mmoja alionekanika kabisa kuwa na kiu na mwenzake. Waliendelea kupigana mabusu na Situ akaonekanika kabisa alikuwa na hamu, maana alikuwa akimng'ang'ania Amani Kigoe, utasema kwamba alikuwa amewekewa gundi kwenye mwili wake. Mwanaume hakutaka kuangusha vijana wa mjini maana uwaga wanadharaulika sana na wanawake wa kijijini waliozoea wanaume wenye manguvu. Amani Kigoe anamnyanyua juu juu Situ na kwenda kumbwaga chini huku akiwa anavua nguo zake na kumvua Situ, na wakati huo Situ na yeye alikuwa anamsaidia Amani Kigoe kujivua nguo zake. Baada ya muda mfupi kila mmoja alibaki mtupu huku wakiendelea kuchezeana na kulainishana, utasema kwamba ngano ilikuwa inakandwa. Mambo yalikuwa mambo ndani ya hiyo nyumba ya wageni, maana utamu ulikolea na mwanaume akawa ameanza kumbonyeza kizenje mtoto wa Kikuntu mpaka Situ akawa analia, utasema kwamba ametoneshwa kwenye kidonda kibichi. Amani Kigoe alikuwa anamfanyia mambo ambayo hajawahi kufanywa na Zombo, maana alikuwa anakwenda hadi chumvini na kumfanya Situ azidi kulia kwa maraha na kulegea kabisa. Hakuna tena kulemba hapo kama mtoto ameshakubali na kuelewa mziki. Kilichofuata ilikuwa ni fimbo na kumpeleka kama sio kumchochea Dadek. Nje ya nyumba ya Amani Kigoe usiku huo alionekanika Malkia Mweusi akiwa amesimama akiangalia mlango ambao Amani Kigoe na Situ akiwa walikuwa kwa ndani wanafanya mapenzi. Humo ndani unaambiwa mambo yalikuwa ya moto na walikuwa wakibinuana binuana kiasi cha kupata raha duniani. Laiti kama Malkia Mweusi angeweza kuona kilichokuendelea basi angejinyonga kabisa. Malkia Mweusi anaonekana kukasirika na kuondoka kwa jazba, maana alijua fika kuna kitu kinaendelea humo ndani. Maana Situ alikuwa amechukua muda mrefu kwenye nyumba ya Amani Kigoe. Baada ya kumaliza kufanya mambo yao, Situ anatoka ndani na kuondoka zake akimwacha Amani Kigoe amejipumzisha tu. Alikuwa amefaidi haswa haswa, maana huyo Situ alikuwa ni mtoto wa kweli, yani wanakuambia pisi ya maana, pisi ya kwenda. Asubuhi ya siku iliyofuata ilikuwa bado alfajiri kabisa, hata jua bado halijachomoza. Nje ya nyumba aliyokuwa analala Amani Kigoe alionekana Zombo akisogea taratibu kwa akiwa ameshika kijinga cha moto na uso wake ukionekanika kujawa na mawazo. Uso wake Zombo ulionekanika kuchukizwa na uwepo wa Amani Kigoe kwenye kile kijiji, na alionekanika kabisa kujua ya kwamba alifanya mapenzi na Situ, kwa hiyo ndo ikawa imemchukiza sana. Alizidi kusogea kwenye ile nyumba huku akiwa anatizama usalama kila upande na kusogeza kile kijinga chake cha moto hadi kwenye nyasi zilizokuwa zimeezekwa kwenye ile nyumba na kuichoma moto. Baada ya kufanya kwa kitendo haraka, Zombo anakimbia huku nyuma akiwa anaacha nyumba ikizidi kupamba moto na Amani Kigoe akiwa amelala ndani yake. Ndani ya nyumba Amani Kigoe akiwa bado amelala hajitambui, huku moshi nao ukizidi kutanda kuashiria kwamba Huko nje ule moto ulikuwa umekubali. Anaonekana kama Amani Kigoe akikohoa huku akiwa bado yuko usingizini, lakini ghafla anashtuka na ukakitaka huku akishangaa na kujiuliza ule moshi umetokea wapi. Baada ya kujiuliza kwa muda kidogo, ndipo akaamua kuangaza kila kona ile nyumba na kugundua ya kwamba nyumba ilikuwa imeshika moto, na akifanya masihara basi naye pia anaweza kuungua akiwa yuko ndani. Haraka anasimama na kwenda kufungua mlango, lakini mlango uligoma kuonesha kwamba ulikuwa umefungwa kwa nje. Alihangaika kufungua lakini akashindwa, akarudi nyuma kisha akavuta pumzi ndefu na kuchomoka kama mshale na kwenda kuvamia mlango. Alirukia mlango na kutoka nao hadi nje huku akiwa yuko hoi, na kwa kuwa alikuwa amevuta sana moshi akiwa ndani alianza kujihisi anakosa pumzi na huku fahamu zikiwa zinampotea. Akiwa bado amejilaza nje na huko nyumba ikiendelea kuungua kwa mbali, alianza kuwaona watu wakija mbio mbio, lakini alishindwa kuwatambua kutokana na kuona ukungu, na yote ni kwa sababu ya kupotelewa na fahamu. Alionekana Situ akiwa na mlinzi wake kufika mahali hapo alipokuwa ameangukia Amani Kigoe na kumtizama, lakini waligundua ya kwamba amezidiwa na ana hali mbaya sana. Situ anajaribu kumuita jina lake huku akisaidiwa na mlinzi wake Bibie Bena, lakini Amani Kigoe alishindwa kuitika. Amani Kigoe, amka, amka Amani, amka. Situ aliendelea tu kuita bila mafanikio. Amani Kigoe anamtazama Situ kwa shida sana akiwa hamuoni vizuri, na hatimaye macho yake anajifumba. Situ anaogopa na kuendelea kumwamsha bila mafanikio na kupiga kelele za kuomba msaada. Amani Kigoe, Amani Kigoe, Amani, chisada, chisada, chisada. Situ alipiga kelele akiwa anamaanisha msaada. Zile kelele za Situ ziliweza kusikika kwa baadhi ya walinzi, na waliokuwa wanaonekanika walinzi wawili wakiwa wanakuja pale mbio mbio kwenye ile eneo ambalo nyumba ilionekanika kuendelea kuteketea. Baadhi ya wanakijiji wakaonekanika kuja na mitungi yao ya maji na kuanza kuuzima moto ule, huku wale walinzi wawili wakionekanika kuja kumsaidia Situ ili wapate kumsaidia Amani Kigoe. Walikuwa sio wengine bali ni Kipara na Ndere, na walikuwa wako kasi kumfikia Situ alipokuwa amempakata Amani Kigoe. Haraka Kipara anamnyanyua Amani Kigoe na kumweka mgongoni, kisha wakaanza kukimbia naye kuelekea nyumbani kwa mganga Ndoto kwa ajili ya msaada zaidi, maana alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Walikuwa wakitimua mbio kiasi cha kuwafanya wanakijiji wengine wabaki kuwashangaa kila walipokuwa wanawaona wakikatiza mbele ya macho yao. Anaonekanika Situ akiwa ameongoza njia kukimbia, nyuma yake akiwepo Kipara amembeba Amani Kigoe mgongoni akiwa hatajitambui. Ndere na mlinzi wa Situ wakiwafuatia kwa nyuma. Walikuwa wako kasi sana, huku Situ akiwa anaanza kuita jina la mganga aliye kwamba bado hawajafika kabisa nyumbani kwake. Walikimbia na kufanikiwa kufika nyumbani kwa mganga Ndoto, na Situ akiwa anaita jina kwa sauti huku akizunguka kumtafuta kila kona ya nyumba. Ndoto, Ndoto, Ndoto. Situ alikuwa akiita huku akiwa anazunguka zunguka kwenye ile nyumba ya mganga Ndoto. Baada ya kuita kwa muda mrefu, anaonekanika mganga Ndoto kutoka ndani kwake na kuwapa ishara ya wamshusha Amani Kigoe chini. Haraka Kipara anasaidiana na Ndele kumshusha Amani Kigoe chini. Na baada ya kushushwa, mganga Ndoto anaanza kumkagua na kutaka kujua tatizo. Mganga Ndoto alihoji akimtizama Situ akiwa anamaanisha kwamba amepatwa na nini. Situ aliuliza kwa wasiwasi mwingi sana akimaanisha kwamba anaweza kupona. Anaonekana Ndoto kuwa bize kumkagua Amani Kigoe na kumpima kwa kumshika mikono yake na kumfunua macho yake. Situ anazungumza akiwa anamsisitiza mganga Ndoto akimaanisha kwamba Ndoto mtibie haraka sana, hakikisha kwamba hakuna bali inatokea. Ndoto alijibu akimaanisha nitajitahidi Situ. Baada ya kumaliza kuzungumza na Situ, Ndoto anawageukia Kipara na Ndere na kuwataka wamuingize Amani Kigoe ndani. Situ na mlinzi wake baada ya kupata huo uhakika kutoka kwa Ndoto ndipo wanaamua kuondoka. Muda ulikimbia na Amani Kigoe akiwa bado yuko kwa mganga Ndoto akiwa anaendelea kupata matibabu. Ilikuwa imeshatimia majira ya mchana na nyumba ilikuwa imetulia sana. Nje ya nyumba ya Ndoto anaonekanika Sunga akiwa ananyata kuisogelea nyumba hiyo huku akiwa ana tahadhari ya kutosha kwa kuangaza kila kona ile nyumba. Baada ya kutazama kila kona na kujiridhisha ya kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa amemuona, alionekanika kuendelea kunyata kuelekea kwenye mlango wa nyumba ya Ndoto na kuingia ndani. Ndani ya nyumba anaonekanika Amani Kigoe akiwa bado amelala, hata fahamu bado hazijamrudia. Sunga naye akiwa anazidi kumkaribia, kisha anamkagua na kugundua ya kwamba kweli hajapata fahamu. Taratibu anachomoa kisu chake baada ya kujiridhisha ya kwamba bado Amani Kigoe hajarudiwa na fahamu zake. Sunga anakichomoa na kumsogelea zaidi, kisha anakinyanyua na kutaka kumchoma Amani Kigoe kifuani. Lakini kabla hajafanya hivyo, Amani Kigoe anakidaka kisu na kufumbua macho yake, kisha anambananisha na kutaka kujua kwa nini anataka kumuua. Wewe ni nani? Na kwa nini unataka kuniua?
Amani Kigoe anaongea akiwa kwa hamaki, maana ndo kwanza alikuwa anatoka kupata fahamu zake baada ya kuzimia kwa muda mrefu. Sunga anabaki kimya akiwa hana ujanja baada ya kuulizwa swali hilo. Amani Kigoe anatafakari jambo kwa haraka haraka na kufikiria kumvua kinyago. Lakini kabla hajamvua, Sunga anamwahi na kumpiga na goti sehemu za siri, kisha anapata upenyo wa kukimbia. Amani Kigoe anabaki kuugulia maumivu huku akiwa anajaribu kumzuia kwa maneno, lakini Sunga hakukutaka kabisa kusimama. Amani Kigoe aliongea kilugha akiwa na maana ya kwamba simama. Sunga hakutaka kusikia sauti ya Amani Kigoe na ndo kwanza aliendelea kutoka nje huku akiwa anakimbia na kutoka nje. Daniel pia akaona isiwe shida, ikambidi na yeye pia atoke nje, lakini kabla hajafika mbali anajikuta akiwa anaanguka. Anajizoazoa na kujikaza, mwishowe akafanikiwa kuinuka na kuendelea kumzuia kwa maneno. Simama! Lakini Sunga hakutaka kusimama na ndio kwanza alizidi kutokomea na kukimbia huku akimfanya sasa Amani Kigoe kuanza kumkimbiza. Maana angalau akawa anaanza kupata nafuu na nguvu zikizidi kumrudia. Amani Kigoe na Sunga waliendelea kumkimbiza mpaka wakajikuta wakiwa wametoka nje ya kijiji. Na muda wote huo wakati wanakimbizana, Amani Kigoe alikuwa hajui kama yule mtu ni Sunga, japo alikuwa anafahamu kwamba ni msichana. Sunga alikuwa amevaa kinyago usoni mwake kama adhabu baada ya kushindwa kufanya mapenzi na mgeni. Alitakiwa kufanya hivyo mpaka pale Amani Kigoe atakapokuwa ameondoka kijijini na ndipo atakaporuhusiwa kuvua hicho kinyago. Walikimbizana na jua nalo lilikuwa linazidi kuwa kali, maana lilikuwa limeshakaa usawa utosini kiasi cha kumfanya Amani Kigoe kuchoka, lakini akiwa bado anajikaza tu ili apate kumtambua huyo mtu ni nani. Maana muda mrefu alikuwa anamuona akimfuatilia na kumtizama kwa macho mabaya. Baada ya kumkimbiza kwa muda mrefu, ghafla Sunga anampotea na kujikuta Amani Kigoe akishangaa huku asijue amempotezea wapi na aliyekuwa akimkimbiza. Amani Kigoe anasimama na kuanza kuangaza macho huku na kule akijaribu kumtafuta bila mafanikio. Anapiga hatua na kusogea mbele zaidi, kisha anakutana na eneo lililokuwa limetapakaa mifupa mingi na lenye ukimya sana. Kulikuwa kuna mifupa mingi ya wanyama sambamba na mifupa ya binadamu. Hilo eneo lilionekanika kuwa kimya sana, likaonekanika kutisha sana kutokana na mafuvu na mifupa ya binadamu sambamba na wanyama kwa jinsi ilivyokuwa imetapakaa kila kona. Kwa zamani Kigoe baada ya kuona hiyo hali anajikuta mwili wake mpaka nywele zake zinamsisimuka, maana eneo lilikuwa linatisha sana. Alianza kupiga hatua taratibu kusogea, maana alikuwa yuko katikati ya ule msitu wa ile mifupa. Lakini kadri alivyokuwa anazidi kusogea ndipo alipokuwa anaanza kuona baadhi ya binadamu wenye miili mdhoofu wakiwa wanamshangaa. Baada ya kuona Amani Kigoe anajiamini, wale binadamu walionekanika kukimbia na kuanza kuingia kwenye mashimo yaliyokuwa yanaonekanika kwenye ile eneo. Walikimbia wote na kujificha humo, na mashimo ndio yalikuwa ni kama maskani mwao, yani nyumbani kwao. Amani Kigoe alibaki akiwa anashangaa kwa kizidi kupepesa macho huku na huko kuweza kuona lile eneo jinsi lilivyo. Wakati anaendelea kutazama, mara akamwona mwanamke mmoja akiwa ametapakaa tope mwili mzima, hata sura yake ilikuwa haitamaniki. Na sio tu kwa huyo mwanamke, bali watu wote ambao walikuwa wanaishi kwenye hilo eneo walikuwa wanafanana na muonekano aliokuwa nao. Yaani wote walikuwa wametapakaa matope kwenye miili yao. Baada ya kumuona huyo mwanadada, Amani Kigoe anasimama na kushangana naye, lakini yule dada akataka kukimbia na ndipo Amani Kigoe akamtaka asimame. Amani Kigoe akazungumza kwa kilugha akiwa na maana kwamba subiri. Yule mwanadada alisimama, alikuwa anafahamika kwa jina la Ntwa, lakini wakati anasimama alionekanika kabisa usoni mwake ni mtu aliyekuwa amejawa na hofu baada ya kumuona Amani Kigoe. Taratibu Amani Kigoe anapiga hatua kumsogelea huku Ntwa akiendelea kutetemeka, na wakati huo wenzake walikuwa wanachungulia tu kwenye mashimo yao ili kuweza kuona kilichokuwa kinataka kutokea, maana walikuwa hawaelewi chochote kile na hawakujua kwa nini Amani Kigoe amekwenda kwenye hilo eneo. Hilo eneo bwana, asili yake ni kwamba watu wote waliokuwa wanaugua kwenye kijiji cha Wakuntu walikuwa wanakuja kutupiwa huku na kutelekezwa mpaka watakapokufa. Na wengi wao ni wale wagonjwa ambao walikuwa na maradhi yasiyopona na yale yaliyoshindikana kabisa. Wengine ni wale watu ambao walikuwa wanaonekanika kama laana kwenye kijiji, nao pia walikuwa wanakuja kutupia kwenye hilo eneo. Sambamba na wale wanyama ambao walikuwa wanaugua na kufa ovyo ovyo, na wao pia walikuwa wanakuja kutupia kwenye hilo eneo, na ndio maana lilikuwa linaonekanika kutapakaa mifupa kila eneo. Wale wagonjwa wanaweza kutupwa huko na kuonekanika kupona, basi huwaga wanakuja kuchukuliwa na kurudishwa kijijini kuishi na familia zao kama awali. Na kulikuwa kuna utaratibu wa walinzi wa kijiji kuja kufanya uchunguzi na kuona kama kuna waliokuwa wamepona ili waweze kuwatoa na kurudisha kijijini. Na kama kuna wale ambao walikuwa wameshindwa kufa lakini bado wana hali mbaya, walikuwa wanawamalizia na kuwatupa hovyo hovyo, na hiyo ndio mifupa ambayo ilikuwa inaonekana kama hapo.
Baada ya kuona Amani Kigoe anamsogelea sana Ntoa, anaonekanika kuzidi kutetemeka na kuinamisha kichwa chake chini huku akilia na kuomba msamaha na mikono yake akiwa ameifunga mbele ya kifua chake. Ntoa alilia huku akiongea kwa Kikuntu akimaanisha kwamba usiniue tafadhali, tizama afya yangu sio kama ilivyokuwa mwanzo. Siku sio nyingi nitapona. Nitapona kabisa na kuungana na familia, usiniue. Amani Kigoe anapigwa na butwaa akitafakari maneno ya Ntoa huku akiangaza macho mazingira hayo, huku Ntoa akiwa bado kanyosha mikono na kuinamisha kichwa chini kuomba msamaha. Ntoa baada ya kuona hajibiwi wala afanyi chochote kile, ananyanyua uso wake na kumtazama Amani Kigoe kisha anamhoji kwa uoga akiwa na maana kwamba wewe ni nani? Amani Kigoe alimuuliza Ntoa akiwa na maana ya kwamba unaumwa nini na kwa nini unasema kwamba nisikuue? Inaonekanika kama muuaji. Lakini hata kabla Ntoa hajajibu akasikika Sunga kwa sauti kubwa akimjibu Amani Kigoe akiwa na maana ya kwamba ndio. Amani alishtuka sana na kutazama mbele, kitu kinachomfanya hata Ntoa kugeuka nyuma na wote wanamuona Sunga akiwa amesimama mbele yao. Sunga aliongea kwa uchungu sana akiwa na maana ya kwamba wewe ni muuaji Amani Kigoe, muuaji. Ntoa anageuza shingo na kumtazama Amani Kigoe kisha anageuka mbele na kutazama chini na kujisemea kwa sauti ya chini, Amani Kigoe. Baada ya kujiuliza kisha anainua kichwa chake na kumtazama Sunga na kumhoji huku akiwa anamtizama akiwa na maana ya kwamba wewe ni nani? Mwanzo ulitaka kuniua na sasa hivi unaniita muuaji, wewe ni nani? Amani Kigoe alizungumza kwa lugha ya Kikuntu akiwa anamtizama Sunga ambaye alikuwa bado amevaa kinyago chake usoni. Taratibu Sunga anavua kinyago chake usoni na kuonekanika sura yake. Hapo ndipo Amani Kigoe anapigwa na butwaa huku Ntoa naye pia akipigwa na butwaa na kubujikwa na machozi huku akimuita jina Sunga. Oda. Sunga alimuita dada yake huku wote wakiwa wanalia. Wote wanataka kupiga hatua kufuatana, lakini kila mmoja anasita na kubaki wakitazamana tu kwa mbali. Amani Kigoe anapiga hatua kumsogelea Sunga na kusimama mbele yake. Ulikuwa wewe kumbe? Kwa nini unataka kuniua? Amani Kigoe alimuuliza Sunga. Wewe ndio ulitaka kuniua Amani Kigoe. Hivi unajua baada ya wewe kukataa kulala na mimi nini ambacho kilitokea siku iliyofuata? Sunga aliuliza kwa sauti ya ukali huku machozi yakiwa bado yanamtoka. Amani Kigoe anabaki kimya, anamtizama Sunga na Sunga anamtizama Amani Kigoe. Sunga anaamua kumueleza Amani Kigoe kilichomkuta mpaka alipokuwa amepewa adhabu na viboko na kuvaa kinyago na chifu. Pia Sunga hakuacha kitu, akaelezea mpaka baba yake alivyovuliwa cheo chake na kutengwa na wanakijiji wenzake kwa sababu yake yeye. Baada ya kusimuliwa kila kitu, anaonekana Amani Kigoe akichoka, na baada ya simulizi hiyo anaonekanika Sunga akibubujikwa na machozi huku Ntoa akitafakari na kuhoji. Ntoa aliongea kwa kilugha akiwa na maana ya kwamba Sunga, nini ambacho kimetokea kwa baba na mama? Mama yupo anaishi kama mwanakijiji wa kawaida, lakini baba kwa kuogopa aibu ametoweka na haijulikani alipo. Dada, haya yote yamesababisha huyo mshenzi. Sunga alijibu akiwa anamnyoshea kidole Amani Kigoe. Wakati Sunga, Ntoa na Amani Kigoe akiendelea kuongea, wanaonekanika wale watu ambao ni wenzake na Ntoa wakiibuka kwenye mashimo huku wakiendelea kumshangaa Amani Kigoe. Wote wanaonekanika kusimama nyuma ya Ntoa na wachache wanaonekanika kusimama nyuma ya Amani Kigoe na kumfanya Amani Kigoe kushindwa hata kujitetea. Anainua kichwa na kuona wenzake Ntoa wakiwa wamechoka kimavazi na kimwili wakiwa wanamshangaa. Anawatizama kisha anarudi kumtazama Sunga. Nilikuwa gizani, macho yangu yalikuwa yamejaa ukungu. Sikuweza kuona chochote kile kilichokuwa kinaendelea. Sikujua kama ardhi hii ipo kwenye dunia peke yake tofauti na ile ambayo tunaishi mimi. Nisamehe sana Sunga, na kama unahitaji kuniua nipo tayari ili tu kulipia makosa yangu. Safari sitakuzuia, lakini kabla hujafanya hivyo naomba niongee na chief. Amani Kigoe alijitetea mbele ya Sunga huku watu wengine wakiwa wanamtizama. Wanaonekana kumshangaa kwa muda bila kuzungumza, na ndipo Amani anapiga hatua ili aondoke, lakini anakumbuka jambo kisha anasimama na kumtizama Ntoa. Amani Kigoe alimuuliza Ntoa akiwa na maana ya kwamba we dada ni dadake na Sunga. Anaonekana Ntoa akiitikia kwa kichwa kwa akimtizama Amani kwa huruma sana. Kwa nini wewe na hawa watu mpo hapa? Swali ambalo linamfanya Ntoa kuishia kumtazama Amani bila kumjibu huku machozi yakiwa yanamtiririka. Baada ya kuona hakuna jibu, Amani Kigoe anaamua kuondoka, lakini akionekanika kabisa kuwaonea huruma wale watu ambao walikuwa wametengwa na kutelekezwa kwenye hilo eneo. Mawazo ya Ntoa. Wakati huo huku Amani Kigoe akiwa anaondoka kwenye lile eneo ambalo ametelekezwa wale wagonjwa wa kudumu, kichwani mwa Ntoa alionekanika akikumbuka siku ambayo alikuwa amechukuliwa yeye kuletwa kwenye hilo eneo. Mawazo yake yalikwenda moja kwa moja hadi kijijini nako ambako mambo yalikuwa bado yakiendelea na masuala ya kuwatafuta wagonjwa waliokuwa wanaugua magonjwa na wana muda mrefu hawajapona wala kupata nafuu. Walionekanika Pokwa na Kasongo sambamba na mashujaa wengine, baadhi wakiingia kila nyumba iliyokuwa inasadikiwa kwamba kuna mgonjwa, kisha wanatoka nao na kuwakabidhi mashujaa wengine.
Kijiji kilikuwa kipo kimya, lakini baadhi ya vyumba vinasikika vilio, na hiyo yote ni baada ya wagonjwa kuchukuliwa, na walikuwa wanalia kwa sababu walikuwa wanaachana nao bila kuwa na uhakika ya kwamba watakuja kuonana nao tena. Kuhusu masuala ya kuonana ilikuwa ni asilimia chache, na hiyo mpaka mgonjwa akipona, lakini asipopona basi kumuona tena ni swala la kusahau. Poko na Kasongo alifika kwenye nyumba moja anapoishi mjane aliyefahamika kwa jina la Mama Singo. Walitaka kumchukua binti yake ambaye ndiye Singo mwenyewe. Mama yake alionekana kukataa kata kata na kuzuia asifanye hivyo. Mtiti ndipo ulipokuwa umezaliwa hapo na kufanya akina Kasongo aanze kutumia nguvu ili kuweza kumchukua huyo binti mdogo. Mama Singo aliamua kumlalia mwanae ili kusudi wasimchukue, na ndipo akina Poko alipoamua kuanza kumchapa mijeledi ili kusudi apate kumwachia mwanae na wamchukue waende akamtupe kwenye ile eneo la kutupia wagonjwa. Mama Singo alikuwa mgumu na hakuwa tayari kumwacha mwanae licha ya viboko vizito kumshukia mgongoni. Shughuli ilikuwa ngumu, na ndipo watu walipoweza kuona nguvu ya mama pindi mwanae alipokuwa anataka kuchukuliwa. Nguvu nyingi zilitumika na waliona sasa bora waanze kumvuta na kumburuza ili wamweke pembeni na watu wengine waweze kumchukua mtoto aondoke naye. Lakini hata hivyo ilikuwa ni kazi kumshika mwanamama huyo na kumwachanisha na mwanae, maana alikuwa amemng'ang'ania kisawasawa kifuani mwake huku akiendelea kumkinga na kumkingia mgongo asiweze kuchapa vile viboko. Binti yangu bado mdogo sana, bado anahitaji malezi yangu. Naomba niendelee kumuuguza na waahidi kwamba atapona. Mama Singo aliwaomba huku akiwa amemshikilia mwanae na kulia kwa uchungu sana. Mama, hii ni amri kutoka kwa mtawala wetu. Wote wenye maradhi wanatakiwa kutengwa ili wasije wakaambukiza wengine. Kasongo aliongea kwa hasira sana. Hapana, nitamtenga mimi mwenyewe binti yangu. Nitamfungia kwenye chumba cha peke yake mpaka atakapopona. Mama Singo aliongea akiwa bado anamshikilia binti yake. Kasongo na Poko akatazamana, kisha Poko akawa amemsogelea Mama Singo na kumpiga teke la kumuondoa kwa binti yake na kuanza kumshambulia huku akiwa anaongea kwa hasira sana. Unatupotezea muda. Tupo hapa kwa amri ya mtawala, wewe ni nani ambaye anaanza kupinga agizo lake? Mwachie binti yako. Wakati Poko akiendelea kumpiga Mama Singo huku akiwa anaongea kwa ukali, mara ikasikika sauti ya Mama Sunga akizungumza huku akiwa anasogea eneo alilopo akina Poko. Pachela, akiwa na maana ya kwamba acha. Poko aligeuka na kumwona Mama Sunga akiwa ameshikilia vibuyu viwili mkononi mwake na binti yake ambaye ndiye Ntoa, na alionekanika kabisa ni mgonjwa amezidiwa. Hiki ndicho mtawala alichoagiza. Kwa nini mnawatesa watu badala ya kuongea nao? Mama Ntoa ama Mama Sunga aliongea akiwa anawakaripia akina Poko. Tusamee sana mama, nguvu imetumika baada ya kauli kushindwa. Hakutaka kumwachia mwanae. Poko aliwahi kujitetea huku akiwa anainamisha kichwa chake chini kama heshima kwa Mama Sunga. Kipindi hicho ikumbuke kwamba Mama Sunga ama Mama Ntoa alikuwa ni mke wa kiongozi wa kabila la WAKUNTU, na hapo ni kabla ya mume wake hajaondolewa kwenye madaraka ya wazee ama mshauri wa chifu. Alikuwa ni mwanamke aliyekuwa ameheshimika kwenye hicho kijiji, na hiyo yote ni kwa sababu ya cheo cha mume wake ambaye ndiye Baba Ntoa na Sunga. Siku nyingine msifanye mnachokiona ni sahihi kwenu, bali mzingatie agizo la mtawala. Mama Ntoa alitoa maagizo kwa kina Poko na Kasongo. Oswa Chioma. Poko na Kasongo wote kwa pamoja waliitikia wakiwa na maana ya kwamba sawa mama. Baada ya Poko na Kasongo sambamba na mashujaa wengine kuelewa somo, ndipo Mama Sunga anaonekanika kumgeukia Mama Singo na kuongea naye. Mama Singo, tunakwenda kutengana na wapendwa wetu kwa muda tu ili kuweza kuepusha kuambukizana zaidi. Watakapopona watarudi kuungana na sisi. Binti yangu pia yupo kwenye huu msafara, hivyo usimnyime binti yako haki ya kwenda kupona. Mama Sunga aliongea kwa upole kumtuliza mwanamama mwenzake. Mama Singo anamtizama Ntoa na kumwangalia Mama Sunga kisha anatikisa kichwa ishara ya kukubaliana na anachokisema Mama Sunga. Nenda kamwandalie chakula pindi atakapokuwa yupo huko. Mama Sunga aliongea huku akiwa anamtizama Mama Singo usoni. Baada ya kumueleza Mama Singo juu ya kwenda kumwandalia chakula mwanae, ndipo anawageukia mashujaa na kuwapa agizo, akiwa na maana ya kwamba mashujaa, mchukueni Singo. Poko na Kasongo anamchukua Singo kwa nidhamu, huku Mama Sunga akiwa anarudi nje kutokea ndani, kisha anaongea na binti yake. Toa binti yangu, kama tulivyoongea utakuwa huko kwa muda tu, ukishapona utarudi kuungana na sisi. Akiwa anamtazama mwanae kwa jicho la huruma sana. Sawa mama, nitawakumbuka sana nikiwa huko. Natamani nipone haraka sana nirudi nyumbani. Mtu aliongea kwa unyonge sana huku machozi yakiwa yanamtoka. Dada, wewe ni shujaa na naamini kwamba utapona haraka na kurudi nyumbani mapema. Sunga alizungumza na dada yake huyo huku akiwa anamtizama kwa jicho la huruma na machozi yakiwa yanamtoka. Mwisho wa mawazo. Kumbe bwana, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa unaambiwa baada ya muda anaonekanika Ntoa akiwa amekaa mbele ya wenzake waliokuwa wako kule kwa kutengwa na tayari walikuwa wameoga na kubadilisha nguo zao, lakini wakiwa wamefungiwa kwenye chumba maalum cha siri. Walikuwa wametulia wote wakionekana kumsikiliza kwa umakini Ntoa ambaye alikuwa anawapatia hiyo simulizi. Amani Kigoe na Sunga bado akiwa ndani ya kile chumba. Baada ya kukutana nao kwenye lile eneo la mifupa, Amani Kigoe hakutaka kuwaacha, aliamua kuwasaidia kwa kuwatoa huko na kuja kuwaficha kwenye hiyo nyumba akishirikiana na Sunga. Kitu ambacho hatukifahamu ni kuwa tulidanganywa. Hakukuwa na uponyaji kama tulivyokuwa tumeambiwa, badala yake ilikuwa ni mateso yaliyokuwa yanapelekea baadhi yetu kufa. Kuna wakati mashujaa walikuwa wanakuja akikuta mtu amezidiwa, basi walikuwa wanamuua. Twa aliongea kwa huzuni sana kiasi cha kumfanya Sunga na Amani wabaki kwa kishangaa sana. Amani Kigoe aliuliza akiwa na maana ya kwamba kwa nini walikuwa wanafanya hivyo. Ntwa alijibu kwa kikuntu akimaanisha kwamba wanasema kwamba wanampunguzia maumivu anayoyapata kutokana na maradhi. Msiogope, mpo sehemu salama. Ila hamtatakiwa kufanya chochote kile wala kutoka nje bila maelezo yangu, sawa? Amani Kigoe aliwaeleza watu wote ambao walikuwa mle ndani. Kila mmoja alitikisa kichwa ishara ya kukubaliana na yeye, na walikubaliana naye kwa sababu alionekana kuzungumza kwa kujiamini sana na alionekana kuyafahamu vyema yale mazingira ya kile kijiji na watu wake pia. Upande mwingine sasa nyumbani kwa mzee mzima Komba alionekana akiwa amekaa nje ya nyumba yake kwenye kigoda chake huku akiwa anazungumza na binti yake Bibi Sewa, na walionekana kuwa na mazungumzo marefu na ya maana sana kwao. Sewa, Komba aliongea huku akiwa anamtazama binti yake akimaanisha kwamba Sewa binti yangu wa pekee. Chioba, Sewa alitikia huku akiwa anakaa vizuri. Mama yako alipokuwa mjamzito niliomba sana kwa mizimu ajifungue mtoto wa kiume. Niliamini kwamba atakuja kuwa shujaa mwenye akili kama mimi na kwamba ndoto zangu nilizokuwa nimeshindwa kuzifikisha angezifikisha yeye, lakini badala yake mama yako akajifungua mtoto wa kike na kufariki baada ya kujifungua. Komba aliongea kwa huzuni kidogo na Sewa akiwa anamsikiliza. Baba, ujio wangu kwenye hii dunia haujawahi kukufurahisha kabisa na ndio maana umekuwa ukinisimulia hadithi mara kwa mara. Sewa alijibu machozi akiwa anamtiririka. Sewa binti yangu, hivi unajua kwamba ni kwa nini sikutaka kuoa tena baada ya mamako kufariki? Sewa anatikisa kichwa kukataa. Kila nikikutazama naona sura ya mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana ambaye ni mama yako. Na ndio maana nasema kwamba wewe ni shujaa zaidi ya yule mtoto wa kiume niliyekuwa nimemuomba kwa mizimu. Baada ya kauli hiyo alionekana Sewa kumtazama babake kwa matumaini makubwa sana. Ni jambo gani ambalo mtaalamu Komba anakwenda kuleta kwa binti yake huyo mdogo? Katika sehemu ya 5, msikilizaji, sina la ziada, tunafikia tamati hapo, na usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Hiyo hapo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu kweli kweli itoe WAKUNTU, na burudani lazima iendelee. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp ni 0677062012. Ukitaka ipate mpaka mwisho sasa tucheki kupitia WhatsApp kama unatumia iPhone, au tucheki kupitia S Mix App kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea ndani ya ardhi ya WAKUNTU baada ya Amani Kigoe kuwatoa wale watu wagonjwa na kuwatenga katika nyumba fulani. Lakini pia mtaalamu Komba ana lipi la kumwambia binti yake, tutajua katika sehemu inayofuata. Ciao.